Napenda kulileta somo ambalo linasema upendo una gharama. Upendo una gharama. Kwa nini nilete somo hili? Yeyote anayekuambia kwamba anakupenda lazima awe ameonyesha gharama. Mtu anayekuambia kwamba anakupenda bila gharama hana upendo, ila huyo ni msaliti. Yeyote anayeonyesha kwamba ana upendo kwako lazima awe ameonyesha gharama. Ile gharama ndiyo inathibitisha huyu mtu amekupenda kweli ama huyu bado. Wakati mwingine unaweza sema umependa mtu, lakini kumbe umempenda mdomoni. Unapokuwa umempenda mtu kutoka moyoni mwako, uko na haki ya kulipa gharama kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili yake. Uko na uwezo wa kuumia ili yeye asiumie. Kama vile mzazi na mwanawe. Mzazi anaweza kunyanyasika, mzazi anaweza kujituma zaidi ili mwanawe asome, apate elimu, kisha maisha ya mbeleni mtoto huyu aishi maisha mazuri. Vivyo hivyo na Mungu wetu anapania kuwa sisi tupone kutoka katika dhambi, ili tuje tuishi maisha ya baadaye mazuri ya kufurahisha na ya kumpendeza. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee awe na uzima wa milele. Kwa nini Mungu atoe Yesu Kristu na ili hali alikuwa na uwezo wa kuumba watu wengine, aweke kwa dunia nyingine waishi? Lakini anaona ni bora huyu mwanadamu niliyemuumba kwa mfano wangu nampenda zaidi, lazima nitoe mwanangu ili ninunue huyu. Ni afadhali niende hasara ya mtu mmoja, lakini niokoe watu wengi. Hasa Mungu anapenda mwanadamu kiwango kwamba anaweza akatoa yule mrithi wake, amtoe aje ateseke, ahangaike, ateswe, ili huyu mwanadamu apone, ambaye amemuumba kwa mfano wake apone. Yesu Kristu Mungu alimtoa ili aje awe mfano wa mtatago. Mtatago ni kangazi kadogo. Kama una kamusi unaweza ukafungua katika neno linalosema mtatago, MTATAGO. Hiyo ndio mtatago. Unaposoma hapo ni kangazi kadogo kakutengenezwa, ni kadaraja kadogo kanakotengenezwa kama ngazi. Hako kadaraja hutumika kuvusha mtu kutoka sehemu nyingine hadi nyingine. Kwa nini sijatumia mfano wa daraja? Maana daraja kila mtu huwa anaiamini. Hata magari mazito huwa yanaamini na yanapita bila tatizo lolote. Lakini mtatago wengi huwa hawaamini. Mtu anapita na mashaka. Kwa hivyo Yesu alikuja, Mungu angependa angeshuka mwenyewe ili aokoe ulimwengu. Lakini sasa aliona acha atumie hiki chombo ambacho mwanadamu mwenyewe atajiona kwacho kama ni yeye, ili yeyote atakayemwamini atapona. Maana si wote wataamini. Hii ngazi si wote wanaweza kuiamini. Hii mtatago si wote wanaweza kuiamini. Muda mwingi utaweza kuangalia mtu anaweza kuuliza, Hii itanivusha upande huu wa pili. Kwa mfano, wale watu wamevuka katika mito ambayo hakuna daraja, kuna miti ilikuwa inaanguka. Huu mti ukianguka unashika pande hii na pande hii. Huo mti ni wachache wanaweza kuvuka, na mtu akivuka katika huo mti ana mashaka. Wengine utakuta wanakaa wanajisogeza na makalio, wengine utakuta wanasonga pole pole. Hauwezi kukimbia kwa huo mti, hauwezi kufanya chochote kwa huo mti, unaenda ukiwa makini. Na wokovu hivyo hivyo, jinsi Yesu alivyotolewa akafa msalabani, alijifanya mfano wa huo mti. Maana kwa sababu Mungu hakai katikati ya dhambi, Mungu hakai kwa dhambi. Kwa hivyo kama Mungu hakai kwa dhambi, kuna shimo kubwa linalotenganisha kati ya wenye dhambi na watu watakatifu. Hata mbinguni kuna shimo kubwa kati ya watu wa jehanamu na watu wa mbinguni. So Mungu anajitenga mbali na dhambi, maana yeye siku zote ni mtakatifu na mambo yake ni kweli na amina, hakosei. Analolisema ni hivyo, analolikataa ni hivyo. Kwa hivyo Mungu hawi radhi na dhambi. Kwa maana hiyo, mwanadamu alivyokuwa amepotea, amemezwa, dunia yote mzima imemezwa na dhambi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta mbinu ya kuja kuokoa ulimwengu, maana ni yeye tu, maana mwanadamu huyu ametengenezwa kwa mfano wake. Kwa hivyo huyu mtu anapokaa gizani, ni watoto wake wanakaa gizani. Jinsi mzazi huwezi kaa na furaha wakati watoto wako wanateseka, hivyo hivyo na Mungu wetu hawi na furaha tunapoteseka. Mungu wetu hajaifurahia mtu akiwa anateseka katika giza. Ndiyo maana analeta Yesu Kristu ili yeyote, uwe Mkristu, uwe Muislamu, uwe mpagani, uwe mnywaji wa pombe, uwe mzinzi, uwe mwizi, uwe mwasherati, uwe mnani, uwe muuaji, uwe kila kitengo cha kitenda dhambi, uwe yeyote yule unayeamini unapona. So Yesu anatumika kama ngazi, kwamba nikivuka katika huu mto, huu mti uliovuka juu ya mto, mti huu nikiuamini kwamba naweza vuka pande ile, haijalishi ni mbinu gani utatumia, labda utakaa utembee kwa makalio ama utatembea uvuke kwa njia gani, ili mradi ufike pande ile. So Yesu Kristo anakaa kama huo mti. Wengi hawaamini na wengine wanakuwa na mashaka, maana unapokuwa unatembea katika mti ule, wengine unakuta huo mti hamwezi vuka zaidi ya watu wawili ama watatu. Wakati mmoja anavuka, wengine huwa wanasimama ili usije ukafanya kelele, mwingine akaangalia nyuma akaanguka. Sheria za mti huo huwa unapovuka katika mto huo hauangalii kando kando, hauangalii nyuma, hauhitaji kusikiza mwingine akikuongelesha katika huo mti, maana huo mti ni mmoja. Huo mti unapokuwa mmoja, my friend, ukiitwa unaweza teleza uanguke ndani. So na katika wokovu, Yesu Kristo anapokuwa huo mti wa kutuvusha kwenda kwa Baba yetu Mungu, anataka unapotembea kwa huo wokovu, mtu asikuite, usisikie sauti yeyote ya shetani, usisikilize ushawishi wowote, maana unaweza teleza ukaanguka, na unapoteleza haupatikani. Ndio maana Biblia inasema yeyote aliyoshika hiyo njia anapopotea ni mgumu zaidi kurudisha katika wokovu. Ni heri mtu ambaye hajaokoka unaweza ukamrudisha kwa wokovu kuliko mtu aliyeokoka akaanguka. Ni mgumu zaidi. Hata wewe hapo ulipo unaweza ukaamini pamoja na mimi Kwamba aliyeokoka akaanguka ni mgumu kurudisha kuliko yule ambaye hajaikiri kwamba ameokoka. Kwa hivyo unapokuwa katika huo mti, my friend, au sikizi sauti, au sikizi lolote, wewe unaendelea na safari yako ili uvuke ng'ambo ile. Na mtu anapovuka ng'ambo ile akiwa amepita kwa huo mti, rafiki yangu, mtu huyo huwa anasikia vizuri furaha, huwa anasikia uzuri, huwa anafurahia, huwa anasikia upendo, huwa anasikia utamu, maana amevuka. Sasa kazi yake ni kutazamia wale wengine ambao tena wanang'ang'ana kuvuka. Sasa ni kuwaombea si avuke salama. Sasa rafiki yangu, hata wokovu wetu, Yesu huyu aliyetolewa kufa msalabani kwa ajili yetu, huwa anatubeba namna hiyo. Na wakati amekubeba unavuka, hahitaji usikize sauti nyingine. Anahitaji utazame mbele tu, maana huo mti huwa unatazama mbele, hautazami kando. Hauendi kwa waganga, hauendi kwa wachawi, hauendi kwa washauri. We unatazamia tu Mungu anapatikana wapi, hadi unapofika ng'ambo ya pili unashangilia. So Yesu Kristo amekuja namna hiyo. Na hiyo ndio kwa nini Mungu alimtoa mwanao wa pekee. Si ili afurahishe watu, si ili ahukumu ulimwengu, si ili aje kwa wokovu wenyewe, la hasha. Ni ili yeyote anayeamini apone, kwa jina lake atapona. So Mungu alikuwa anakaa anahangaika, ni jinsi gani mwanadamu nitakapomwokoa? Kwa sababu Mungu amechinja wanyama kila wakati. Mwanadamu akikosea anachinja mbuzi kila wakati. Mwanadamu akikosea anachinja ng'ombe. Mwanadamu akikosea atachinja kondoo. Mwanadamu akikosea atafanya hivi, atachinja. So Mungu akaangalia, nahitaji kutoa sacrifice moja tu ambayo nitamuokoa huyu mwanadamu, kwa sababu nampenda na moyo wangu wote. Nilimpenda nikamuumba kwa mfano wangu. Kwa hivyo nikimwangamiza nitakuwa najiangamiza, maana mwanadamu huyu ameumbwa kwa mfano wangu. Lakini sasa ako gizani, haoni, hajui masaa, hajui siku. Maana ukiwa gizani huwezi jua ni leo ni siku gani, huwezi jua ni saa ngapi, huwezi jua chochote. Pale gizani huwa ni kimya. Kwa hiyo huwezi ona mwenzako. Kwa hivyo Mungu anahitaji watu wote watoke gizani waje. Na Mungu kwa matarajio yake alikuwa anatarajia kwamba anapoweka huu mti ambao ameutoa yeye kwa gharama yake, ameuangusha ili ushike upande wa giza na ushike upande wa nuru. Maana unapotoka katika giza unapita kwa huo mti, unaenda kwa nuru. Ndio maana imeandikwa, Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba yetu. Kwa hivyo kama Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba yetu, lazima upite kwake. Usijidanganye kwamba kuna mkato. Usiwe kama wale watu ambao walijenga mnara wa Babeli. Usiwe kama hao, maana walifikiria kwa akili zao, walifikiria kwamba Mungu huyu ametunyima njia ya kwenda kwake direct. Kwa hivyo tutafanya ujanja ujanja ili anaposhtukia Atukute tumeshafika mbinguni na Mungu tena hata tutishia sisi kama wanadamu. Unajua ni vile haujui kwa nini wale watu walikuwa wanajenga ule mnara. Si tu walikuwa wanaujenga kwa kumtukuza Mungu. Walikuwa wanajenga ule mnara kutaka kuonyesha Mungu kwamba hata bila yeye wanaweza wakafika mbinguni. Hata bila yeye wao wanaweza. So Mungu asiwatishie kufika mbinguni. So wakajenga ili wafike mbinguni, ili Mungu akikaa tu anastukia umefika bila kukufa, bila kupitia sehemu nyingine. Anastukia tu Mungu anastukia unabisha kwake hodi. Na ukweli leo hii ingekuwa namna gani? Mungu angekuwa tu anastukia, anabishiwa, anashangaa huyu ameshaingia, ameingia. Lakini sasa Mungu alikataa hiyo. Akasema nitaleta hii, yeyote anayeamini apone. So kwa hivyo Yesu Kristu hajaja ili tufurahie mateso yake. Yesu Kristu hajaja ili tujue tu it is just a matter of time, wastage of time. No. Yesu amekuwa huo mti wa kuvukia. Nimemfananisha na huo mti kwa sababu lazima akuvushe kutoka kwa giza akuweke kwa ng'ambo ya nuru. Mungu ako upande mwingine nasi upande mwingine. So kwa maana hiyo lazima tupate mbinu ya kumfikia. Na leo hii kama Yesu hangetolewa, mwanadamu hatujui ulimwengu ungekuwaje. Lakini baada ya hiyo Mungu ametafuta mbinu kwamba tupite kwa hiyo tupone. Na ndiyo maana unaangalia yeyote anayefuata wokovu ameahidiwa maisha ya milele. Hatuwezi tukaishi hivyo. Mungu aliupenda ulimwengu sawa na akamtoa mwanao wa pekee. Je, tunaamini? Maana hii Biblia kila siku twasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Lakini je, twaamini? Tuko gizani? Maana twaenda kanisani. Maana siku hizi madhehebu mengi, makanisa mengi ni vivuli, ni mapango ya wanyang'anyi. Si tena makanisa ya kufuata njia ya kwenda kwa Baba. No. Ila yamekuwa ni mapango ya watenda dhambi. Utaona Wakristo siku hizi ama mwanadamu siku hizi ndio hataki aambiwe vaa vizuri. Ndio anajua kwamba his word, mavazi yake, chaguo lake. Utakuta mwanadamu mwenye akili zake tano zilizowekwa na Mungu na mwili wake uliotengenezwa na Mungu, anakuambia his dress, his choice. Huyo ndio mwanadamu tuko naye siku hizi, na anaenda kanisani na anakuambia mavazi yake ni chaguo lake, umwache. Leo hii ndio utakuta mwanadamu atakwambia Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Leo hii ndio utakuta mwanadamu atakwambia hakuna uhuru wa kuabudu. Na ili hali katika Biblia imeandikwa, Mungu mwenyewe anasema usiabudu miungu mingine ila mimi. Lakini mwanadamu anafika anasema ako na right ya kuabudu. Tumepotea. Lakini acha nitoke kwa hiyo. Hiyo siku ingine nitakuja kwa uwezo wa kuabudu. Kwa hiyo right yako ya kuabudu tuone. Siku hizi makanisa mengi hayafuati sheria za Mungu. Haifuati Yesu jinsi wokovu, haifuati wokovu, ila yamekuwa mapango ya wanyang'anyi. Kwa hivyo jihadharini makanisani, jihadharini zaidi.
Maana nyakati hizi ndizo kanisa hazisemi ukweli. Maana wakisema ukweli, washirika watatoka. Ukiambia mtu anavaa vibaya atatoroka. Ukiambia mtu kaa vizuri atatoroka. Ukiambia mtu usifanye uzinzi anakuambia kaa hapo. Mungu haangalii figa, anaangalia moyo. Huo moyo huu unaotenda dhambi, je, Mungu ataustiri? Mungu ataukubali? Maana dhambi huanzia rohoni, dhambi huanzia kwa moyo. Mwili huja kufanya yale matendo ambayo yanakuwa ni mawazo ya moyo wako. Kwa hivyo hata ukiangalia ukisema Mungu haangalii mavazi, mavazi haya unavaa yale mavazi yaliyoko katika roho yako, na hiyo roho yako ndio imeanza kuvaa hayo mavazi kabla uyavae. Hakuna kitu chini ya jua kinachotendeka kabla kifanyike spiritually. So unapovaa nguo inayokuacha uchi, ulianza kuvaa hizo nguo katika moyo wako. So wewe unapojidanganya Mungu anaangalia moyo. Ndio, Mungu anaangalia moyo. Lakini je, hiyo mavazi yameanza kuvaliwa kwa huo moyo ndio yakakuja nje? Huo uzinzi umeanza kufanywa ndani ya moyo yakakuja nje. Hiyo wizi umeanza kufanya ndani ya moyo ndio ikakuja nje. Huo asherati umeanza kufanya ndani ya moyo ndio ukakuja nje. So umeanza ndani ukakuja nje. Kwa nini unatudanganya? Soma Biblia vizuri. So tufuate mbinu za kwenda mbinguni, tusitafute daraja liko wapi. Mahali daraja lilipo ambalo watu wanaenda wakiangalia, maana ukivuka daraja lililo dhabiti hata unaweza simama juu yake ukapiga kelele. Hata unaweza simama hapo, unaweza kaa hapo ukapiga story kwa hilo daraja. Hata hapo unaweza kaa tu ukaimba, hata hapo mnaweza vuka wengi. Na hilo daraja lenye liko ni la kuingia kuzimu, lenye linapitisha kila mtu. Lakini huu mti ambao ni Yesu Kristo ambaye anatuvusha kwenda ng'ambo ile, hauhitaji kusikiza sauti za wengine, hauhitaji kuangalia kombo kombo, hauhitaji usaidizi. Unahitaji umakinifu, uangalie unapoenda, unapovuka ng'ambo ile ndio unaposhangilia. Wewe ushaona mtu anavuka katika daraja lenye limekorogewa zege, mtu anavuka alafu anarudi kuangalia sehemu ambayo amepita kweli? Si mtu anavukaga daraja na anaenda, na hata hajui kwamba amevuka daraja, na hata hana shida. Lakini ukivuka kwa hako kamuti, kama umeshawahi kukavuka, ukivuka unasimamaga ng'ambo ile, unaangalia safari ambayo umepita, unaangalia kweli nimepita hapa, Mungu asante. Ushaona mtu anavuka daraja lenye limekorogewa zege alafu anashukuru Mungu? Hakuna. Daraja lile la zege unapovuka haushukuru Mungu. Wewe unapita tu, unajua ni normal, lazima upite. Lakini hii ya mti mmoja, mizigo yako yote unaacha ndio uvuke vizuri. Lakini ng'ambo hii nyingine ya daraja hili lingine, unaendaga na mizigo yako yote na unapita nayo yote. Na hivyo ndivyo watu wataenda jehanamu. Hili daraja lingine la zege mnalolipenda, mtaenda na mizigo yenu ya dhambi huko, mtaenda kuchomewa huko. Mtaenda na mizigo yenu ya uzinzi, mtachomewa huko. Mizigo yenu ya kuvaa mavazi ambayo ni ya uchafu, ya kumchukiza Mungu, mtaenda nayo huko jehanamu, mtachomewa huko. Lakini huu mti anayeuvuka anaacha mizigo yake, maana huwezi pita hapo umejitwika. Utapita hapo kama umeacha uzinzi, utapita kwa huo mti kama umeacha uzinzi, utapita kwa huo mti kama umeacha uongo, utapita kwa huo mti kama umeacha masengenyo, Utapita kwa huo mti kama umeacha pombe. Utapita kwa huo mti kama umeacha uchawi na uganga. Utapita kwa huo mti kama utaacha vituko vyote. Lakini ukijaribu kuvuka navyo, vitakushawishi, utaanguka chini. Na ndio maana unaona mtu anaanza wokovu, kufika katikati anaanguka. Kwa sababu gani? Alijaribu kuvuka huo mti na mizigo. So unapovuka huo mti na mizigo, my friend, hakuna siku utavuka, utaanguka tu chini katika jina la Yesu. So usiku wa leo ningependa kukuambia kwamba amini Yesu Kristu. Acha kuweka u.com, acha kuweka udijitali, kwamba siku hizi pasta wanaruhusu wanawake wavae miniskirt kanisani na wanaimba, wanakanyaga katika madhabahu ya Mungu na wako na miniskirt. Wasichana watavaa suruali longi, maana Wakenya tunajua longi, lakini longi ndio suruali. Wanawake watavaa suruali ama longi, wakanyage katika madhabahu ya Mungu. Na hizo longi zimechanwa chanwa, ziko uchi, na hata zote, hata kama haijachanwa inachora uchi wako. Na hapo ndipo tunasema kwamba Yesu anarudi. Unaposema Yesu anarudi, tambua kwamba anarudi kwa ajili ya kuja kukuangamiza, harudi kuja kukuokoa. Maana umekubali kuchafua madhabahu yake. Na ndio unaona siku hizi kanisa nyingi waweza yamekuwa kama masinagogi. Unaposema sinagogi, tazama kanisa lako kama ni sinagogi ama kweli ni kanisa lile la mitume ambayo Yesu Kristo aliacha. Iwapo ni sinagogi, utaona wagonjwa ni wengi katika kanisa lako na hawaponi. Utaona walemavu ni wengi katika kanisa lako na hawasimami. Utaona vipofu wanakuja kanisani kwako na hawaoni. Utaona wazinzi wamekuwa wengi na hakuna mtu anayewaonya. Utaona matasa ni wengi katika kanisa lako na hawazai. Maana hata ukiomba hautaomba lolote, maana hata madhabahu yako yamechafuka. Uko juu ya mti, uko ng'ambo wewe, hata siwe juu ya mti, uko ng'ambo, uko na mizigo yako unahitaji kuvuka nayo, hauvuki kwa huo mti. Nisikudanganye. Acha kudanganya watu ukiwa gizani kwamba Yesu Kristo anakuja. Anapokuja anakuja kwa ajili yako kukuangamiza. Rejea, fikiria. Fikiria, kaa chini kwanza kabla uvuke huo mti. Kaa chini, fikiria, hii mizigo yangu nitapita nayo. Maana huwezi vuka huo mti ukiwa na mizigo. Unaachaga yote ndio uvuke. So makanisa mengi kama msipobadilisha, na yeyote anayesikiza ujumbe huu atumie hata na wengine tu, ili wasikize tu ujumbe huu. Maana muda mwingine kwa sababu unanijua, waweza ukafikiria kwamba hivyo hivyo ndivyo ninavyoongea, lakini jua kwamba Mungu anazungumzaga namna hiyo tu. Hauwezi kuvuka kwa huo mti kama umebeba chochote. Unajiachiaga, unaachaga mizigo, unavuka. Wewe kama una mizigo, tafuta daraja kubwa, na ili daraja linakupeleka jehanamu. Jehanamu kishaingia na mizigo yako kwisha. Wewe nenda tu ukatafute daraja. Lakini huu mti ambao umewekwa na Mungu ili upite juu yake, haiwezekani ukapita na mizigo. Sikudanganyi. Sikudanganyi. Mimi naitwa Samuel. Sikudanganyi, hautavuka. Utaangukia hapo njiani. So, Wakristo tuwe tayari na tuwe serious. Tujue kwa nini Yesu amekuja. Tuache vituko, Tuache mauongo, tuache uzinzi, tuache masengenyo, tuache uasherati, tuache vituko, tuache pombe. Maana siku hizi watu unakuta analewa na anaenda kanisani, anasema Yesu ni Bwana. Analala, anazini na wanawake na anaenda bado kwa madhabahu, anasema Yesu ni Bwana. Anasema yote alikwisha msalabani. Yote alikwisha na unazini na unafanya vituko. Utavukaje huu mti? Utavukaje juu ya mti? Na ili hali umebeba mizigo. Kuanguka kwako ni rahisi. Kuvuka kwa mti, nimekwambia mtu anaweza amua akatembelea hata makalio ili mradi avuke ng'ambo ya pili. Kuvuka kwa huo mti, unatembea ikiwa mikono iko tayari. Huwa hauendi ukiangalia kando. Hata mtu akuite hauwezi kuangalia kando. Utakaposikia tu sauti utaenda chini. Na hivyo ndivyo shetani anafanya Wakristo wengi. Unapofika katikati ya huo mti anakuita, unaangalia kando, unaanguka chini. Na Wakristo wengi wameangushwa namna hiyo. So Wakristo tafadhali mjichunge. Na yule yeyote asiye ambaye hajaokoka ajichunge, arejee kwa huu. Hii ndio njia salama ya kuvuka. Hata kama tutavuka kwa masharti, hata kama utavuka kwa uangalifu mkubwa. Hii si kama daraja, nimekuambia. Daraja unaweza vuka, hakuna mtu anaweza shangilia, lakini huu mti unapovuka usimame ng'ambo ya pili, unasema hey, Mungu ananipenda. Na hivyo hivyo ndivyo Mungu anataka tufanye. Siku ya leo naomba uokoke. Naomba ugeuke, ugeuze maisha yako. Naomba ubadilishe maisha yako. Hata kama umekuwa umeokoka, wewe ni pastor, wewe ni muumini, wewe ni mshirika, wewe ni kiongozi wa kanisa. Hata kama ulikuwa umeokoka na umesikia neno hili, tafadhali chunguza moyo wako. Chunguza vizuri, jiulize, kaa chini jiulize, huu mti nitavuka? Huu mti kweli nitavuka? Jiulize, huu mti nitavuka? Hivi viatu nilivyovaa nitavuka? Ama vitaniangusha na nitateleza? Kama ni viatu vitakuangusha, toa hiyo viatu, acha hapo chini, vuka kwa miguu. Kama huwezi vuka kwa miguu, vaa hivyo viatu vikusaidie uvuke. Kama huwezi kuvuka ukiwa umetembea straight, kaa chini kwa huu mti, inaruhusiwa. Kaa chini, jivute, jisukume na makalio hadi uvuke ng'ambo ya pili, bado ni kuvuka. Kama unaweza sikia mtu akikuita, tafuta hata vitu, ziba masikio ili anayekuita usisikie. Aseme umeringa. Wakati atasema umeringa, hautaki kuitika. Astukie umefika ng'ambo ya pili, unashangilia Mungu. Yeye ako ng'ambo ingine anashangaa vile umevuka. Tafuta tu mbinu. Tafuta mbinu ya kuvuka hapo. Natumai umenisikiliza vyema na ujumbe wangu hauishie hapo siku ya leo. Na ningekuomba tafadhali subscribe tu, maana hii channel yangu napenda tusogezane, tuhubiri Injili. Napenda tuwafikie yale mataifa mengine. Na jinsi tunavyo subscribe ndivyo tunavyokuwa na uwezo wa kufikia yale mataifa mengine. Tafadhali ningekuomba unapopata ujumbe huu, subscribe ili tufikishe Injili. Support yako kusubscribe, utafikisha Injili kwa mwingine. Utapeleka Injili hii Tanzania, utapeleka Injili hii Uganda, Somalia, utaipeleka Nigeria, utaipeleka Sudan, utaipeleka Algeria, utaipeleka hata Cote d'Ivoire, utaipeleka South Africa, Taipeleka injili hata Amerika, itaweza vuka mipaka mpaka Europe, itaweza vuka mipaka mpaka China. Kwa support yako ya mtu mmoja kusubscribe, inapanda, inapata nafasi ya kuvuka. Ningependa mimi na wewe kwa moyo mmoja tuvushe hii injili iwafikie watu wengine, na kuomba tu kwa mapenzi yako jinsi Mungu alivyokupenda, nawe fanya vyema. Subscribe tu, sihubiri ili utoe sadaka, lakini nahubiri ili injili hii ifike, tutimize lile neno kwamba nendeni kote kote mkavihubirie viumbe, mkahubirie kila kiumbe, yeyote aaminie na aokoke. Nahitaji tu hiyo. Ukinisaidia kufikia wale watu, atakayeokoka we hautasahaulika. Ukifikishia mtu injili aokoke, Mungu hata kusahau. Naomba tu subscribe, for your subscription utafikisha hiyo injili mbali zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki. Na yule yeyote ambaye hajaokoka usiku wa leo, ningependa kwamba uokoke. Rudia maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, siku hii ya leo naja mbele zako, unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda tangia kuzaliwa hadi masaa haya ya leo. Uniondoe kutoka kwa vitabu vya mauti, uniandike katika kitabu kile cha uzima wa milele. Mungu, usiniache tena, bali unioshe kwa damu yako ya mwanao Yesu Kristu, nikawe salama, na unisaidie nivuke salama, sije nikaanguke tena. Katika jina la Yesu Kristu nimeokoka. Shetani, hauna mamlaka kwa maisha yangu na hauna chochote katika maisha yangu, na kuachia mizigo yako yote. Mimi naenda kwa Baba yangu Mungu, wewe baki jehanamu na malaika wako. Kwa jina la Yesu Kristu, kuanzia leo nimeokoka, naanza maisha mapya. E Yesu, niongoze. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Tafuta kanisa lililo la kiroho uingie, ili tufike mbinguni salama. Utafute kanisa la kiroho ambalo litakuonyesha njia uende. Mungu akubariki zaidi zaidi na kupenda. Baba wa mbinguni akupende zaidi. Huo moyo wako auponye kwa jina la Yesu Kristo. Amen.